Habari za wakati huu, karibu Ben Kukufarm. Naitwa Benedicto. Nimekuwa nikitoa mafunzo mbalimbali yanayohusu ufugaji kuku katika chaneli hii ya Ben Kukufarm pamoja na magrupu ya WhatsApp pamoja na Telegram ya Ben Kukufarm. Katika masomo yetu tumekuwa nikifundisha jinsi gani mtu anaweza kaanza mradi wa ufugaji kuku, jinsi gani ya kutambua magonjwa ya kuku, jinsi gani ya kutibu magonjwa ya kuku kwa kutumia dawa za hospitali, dawa za maduka ya madawa au za viwandani pamoja na dawa za asili. Hivyo ukitaka kuangalia video zilizopita ambazo tumezungumzia matibabu ya kuku kwa dawa za asili na dawa zile za madukani, kwenye hii video, kwenye description ya hii video utaikuta linki huko, itakupatia playlist ambayo ina video zote ambazo tumekuwa tukifundisha hapo awali. Ukiingia humu utaweza kujifunza njia mbalimbali za kufuga kuku, jinsi ya kutunza kuku aina mbalimbali pamoja na magonjwa ya kuku, dalili pamoja na kinga, ikiwepo na matibabu ya baadhi ya magonjwa, mfano magonjwa ya bakteria, magonjwa ya fangasi na vitu vingine kama hivyo. Pia utajifunza jinsi ya utunzaji wa kuku kuanzia vifaranga hadi kuku wazima wanaotaga au kuuzwa kwa ajili ya nyama. Katika video yetu ya leo tunataka tuondoke kidogo kwenye swala la ufugaji, tunaenda kwenye kilimo. Kilimo nitakachokizungumzia siku ya leo ni kilimo cha vitunguu. Hapa Tanzania kumekuwa na mikoa mingi ambayo kilimo cha vitunguu kimekuwa kinakubali, mfano Singida, Tabora, Mbeya, Mbarali huko, Arusha na mikoa mingine ambayo sijaitaja. Kilimo cha vitunguu kinapatikana kama kule Mara vitunguu vinapatikana. Hivyo kwa watu husika au watu wa mikoa hiyo wanaweza kujifunza jinsi gani ya kuanza kulima vitunguu na kuanza kulima ili kujipatia faida. Sasa katika kilimo cha vitunguu kwa mwaka huu kimekuwa kigumu kidogo, na ugumu wake umekuja baada ya kwamba mbegu za vitunguu zimeongezeka bei mara mbili ya bei tulikuwa tumeizoea. Mfano, mwaka mwezi wa sita bei ya vitunguu ilikuwa 1,200,000, wakati mwaka jana mwaka 2023 bei ya vitunguu ilikuwa 550,000 hadi 600,000. Ina maana bei ya vitunguu imepanda mara mbili ya bei ambayo tulikuwa tumeizoea. Hivyo nikaona sio mbaya, nikafundisha watu waweze kuanza kulima vitunguu kwa kuzalisha mbegu wao wenyewe. Kwa hiyo somo letu la leo linafundisha jinsi gani unaweza ukazalisha mbegu za vitunguu. Ni jinsi gani unaweza ukazalisha mbegu za vitunguu? Ni hatua hizi hapa zitakazotumika kufuata ili uweze kuzalisha mbegu za vitunguu. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuwa na eneo au shamba ambalo wewe utatumia kwa ajili ya kupanda vitunguu ili uje kuvuna mbegu za vitunguu. Shamba hilo linaweza likawa eka moja na kuendelea kulingana na ukubwa wa mtaji wako. Utatakiwa kulilima hilo shamba na kulisawazisha vizuri. Baada ya kuwa umelisawazisha, hatua ya pili, shamba hilo zitatengenezwa jaruba au kwa Kiswahili kingine vitalu, ambavyo vitalu hivyo vitakuwa vina njia za kupitisha maji, kama utatumia maji yale ya kupitisha kwa kutumia mifereji. Ila kama utakuwa umetumia drip irrigation, utaandaa system za drip irrigation. Hatua ya tatu, unatakiwa kuwa na vitunguu kama hivi hapa. Vitunguu hivi ndivyo tunaviandaa kwa ajili ya kufanya ya kuvipanda ili vikiota vikikua tuweze kuvuna mbegu za vitunguu. Vitunguu hivi tunachokifanya ili tuvipande, tutakuwa tunakata hapa juu na kuvipanda kwenye vitalu vyetu. Baada ya kuwa tumevipanda, tutaanza umwagiliziaji. Tutamwagilizia vitunguu au shamba zima la vitunguu ambavyo tumeshavipanda. Hivi vitunguu vitaanza kutengeneza mizizi, mwisho wa siku vitaota au vitachipua na kuanza kukua. Vitakuwa baada ya kuanza kuchipua, yale majani yametoka sasa, yale ya kijani. Hatua inayofuata ni kupiga dawa ya wadudu. Utapiga dawa ya wadudu. Baada ya kupiga dawa ya wadudu, utarushia mbolea. Mbolea zinazotumika hapa sasa ni mbolea za kukuuzia. Utaweka mbolea yako katika shamba ambalo umeiandaa kwa ajili ya mbegu za vitunguu. Zaidi vitunguu vitaendelea kufanya nini? Kukua. Hii mbegu ya mbolea inawekwa wiki 3 baada ya kufanya nini? Ya kupanda. Kwa sababu vitunguu wenyewe kwa kawaida huwa vinachukua wiki 2 hadi 3 kufanya nini? Kuota, kuanza kutoa majani. Baada ya kuota majani utakuta wiki 2 na nusu utaweka dawa ya wadudu. Baada ya kuweka dawa ya wadudu utapiga mbolea. Baada ya hapo vitunguu vitaendelea kukua. Baada ya kufika mwezi mmoja na nusu vitunguu vitakuwa vimefika hatua kama hii inayoonekana hapa. Na hivi vitunguu ambavyo unaviona hapa, hivi tunakuwa tunamwagilizia mara 2 kwa wiki. Yaani eti mara mbili, mara moja kwa wiki, yaani Jumatatu hadi Jumatatu inayofuata. Ila ikitokea wewe eneo lako labda linakausha sana maji, yaani linakausha haraka haraka, unaweza ukajikuta unatakiwa kumwagilizia mara 2 kwa wiki. Ila kwa wale ambao watakuwa wametumia drip irrigation, nadhani huwa vitunguu vinamwagiliwa mara nyingi zaidi kulingana na eneo. Ila kwa sisi ambao tunatumia mifereji tunamwagilizia mara moja kwa wiki kutokana na ardhi yetu inatunza maji. Na kama itatokea wewe upo kwenye eneo ambalo ardhi haiwezi kutunza maji wiki nzima, basi utajikuta unatakiwa kumwagilia mara 2 kwa wiki. Kwamba baada ya kufika mwezi mmoja na nusu vitunguu vitakuwa vimefika hatua hii. Na vikifika hatua hii, utakachokifanya ni kuweka mbolea ya kukuzia zaidi. Vitunguu hivi vitakuwa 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 hadi kufikia siku 75. Vitakapofika